Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi na kufuzu kwenda hatua ya makundi. Isinge kuwa sawasawa hata kidogo Simba tushindwe kwenda hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho. Lazima tukubali ya kwamba michuano ya kombe la shirikisho sisi tunastahili kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kitendo cha kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ni jambo la kujipongeza sisi kama Simba Sports Club, na kilichobaki hivi sasa ni kusubiri tu kupangiwa hatua ya makundi kwa maana timu pinzani, twende tukafanya ubaya ubwela kwenye hatua hiyo.
Mmeingia makundi mara 6 mfululizo, semaji kwenu nawapa faida kwa kiasi gani na morali kwa kiasi gani?
Ya kwanza inaonyesha hatubahatishi. Tuliingia makundi mara ya kwanza 2018 2019. Baada hapo tukatolewa mwaka uliofuata dhidi ya UD Songo. Baada hapo kutoka 2019 2020 tumekuwa tukicheza hatua ya makundi mfululizo. Hii ni mara ya 5 hatua ya makundi mfululizo, lakini ni mara ya 6 ndani ya kipindi cha miaka 7. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani sio jambo la kubahatisha, ni jambo ambalo tunalifanya kwa ubora. Ndio maana kila mwaka tunazidi kuwa bora.
Sawa sawa, ule ubora ambao Simba ulikuwa na uhitaji ndio huu ambao tunauona au bado tena inahitaji muda zaidi?
Kwa maana ya malengo bado hatujafikia malengo ambayo tunahitaji. Malengo na maono ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo ni kuchukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo hayo ndio ubora tunaoutaka.